Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha maonyesho ya madini na PPR ndani ya viwanja hivi vya Bomba Mbili hapa mjini Geita. Mmoja wa waonyeshaji wa mabanda makubwa muhimu ambaye limepitiwa na viongozi wengi ni banda hili la Blue Coast Investment ambalo wanafanya kazi kubwa nzuri ya logistics, kama unavyoona wanakuambia delivering sustainable solutions. Tuna mkurugenzi mkuu wa Blue Coast Investment, atatutambulisha jina lake kwanza kwa kutuambia yeye ni nani, alafu hapa katika maonyesho ya Bomba Mbili wametuletea nini.
Karibuni sana katika banda letu la Blue Coast Investment. Mimi kwa majina naitwa Atanasi Nyasi, ni mkurugenzi wa Blue Coast Investment, kampuni ambayo inajishughulisha na usafirishaji vile vile na uuzaji wa vinywaji baridi na vinywaji moto vizuri. Karibuni sana. Shughuli zetu kubwa haswa tunazozifanya ni shughuli za usafirishaji. Tunasafirisha mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile ukihitaji huduma zote nzuri za usafirishaji kufikisha mzigo wako karibu, kwa ukaribu zaidi na kwa uharaka, waone Blue Coast Investment, tatizo lako la kusafirisha mzigo litaisha hapo hapo. Lakini vile vile sisi ni wasambazaji wa vinywaji. Tunafanya shughuli za Tanzania Breweries na vinywaji vingine ambavyo ukihitaji, una sherehe, una shughuli yoyote ile, sisi tunakusafirishia, tunakufikishia kwako bure. Ukinunua kwetu sisi tunaona mteja ni mfalme. Karibuni sana kwenye banda letu la maonyesho ya dhahabu.
Watazamaji, bado tuko ndani ya banda hili la Blue Coast. Baada ya kuzungumza na mzee Nyasi wa Blue Coast, tuna vijana wake hapa ambao ni watendaji wake. Wa kwanza atajitambulisha jina na kutueleza mambo mengine ya Blue Coast inayoyafanya.
Kwa majina anaitwa Jeremia Musa, mimi ni site manager wa Blue Coast hapa Geita. Na operation zetu za Blue Coast nitajazia mkurugenzi aliposema, ni kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji. Tunafanya kazi na makampuni makubwa ya nje na ndani ya nchi, kimataifa na kitaifa. Tunafanya kazi na Geita Gold Mine kwa kusafirishia mafuta yao kwenye operation zao. Ni mgodi ambao umekuwa na fursa kubwa kwetu kama wazawa, na kampuni yetu imejizatiti zaidi katika kusimamia misingi ya utawala bora. Na kwa kuzingatia hayo, kampuni yetu imekuwa ISO certified katika masuala mazima ya usalama mahala pa kazi kwa maana ya ISO 45001 Occupational Health and Safety. Lakini pia kampuni yetu iko imethibitishwa kimataifa katika utawala bora kwa maana ya ISO 9001 ya 2015 Quality Management System. Tunafanya operations zetu ndani na nje ya nchi kwa kusafirisha mafuta Kongo, tunapeleka mafuta ya ndege kwa maana ya jeti katika kampuni ya Munisco, lakini pia tunafanya kazi na Zambia, Sahara Group, tunasafirishia mafuta. Magari yetu ni kama hayo unayoona, tunapeleka mafuta nje ya nchi, lakini tunapeleka mafuta kwa Geita Gold Mine, tunapeleka makaa ya mawe Tanga Cement, tunafanya kazi na TBL kwa kusafirishia vinywaji vyao. Kampuni yetu ina mifumo bora ya kusimamia rasilimali fedha kwa maana ya SAP. Tuna mifumo bora, lakini pia rasilimali watu kwa maana ya HR system. Kwa kampuni yetu pia tumetoa ajira zaidi ya watu 500 wa Tanzania ambao ni fursa, na pia hapo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta local content. Wazawa sasa wanawezeshwa, na kampuni yetu imeonyesha mfano bora kwa Watanzania kwamba inaweza kufanya kazi ndani ya nchi na pia nje ya nchi na makampuni makubwa na kushindana kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo sisi Blue Coast tumekuwa ni mfano bora katika kazi zote tunazozifanya.
Tuko na ofisa mwingine wa Blue Coast atajitambulisha jina lake.
Asante sana. Kwa majina naitwa Advent Amini, ni Operation Supervisor. Kama ambavyo manager ameshasema, kampuni yetu pia imejiimarisha kwa masuala ya usalama ili kuhakikisha mzigo wa mteja unafika salama anapotukabidhi kazi. Kwa kutambua hilo, kampuni yetu ina mifumo imara na ya kisasa kabisa ya usalama ambayo imefungwa kwa magari yetu. Kwa mfano Saber, car tracking, Navirec na kamera za ndani na nje ya gari. Kwa maana hiyo, mteja anapotukabidhi sisi kazi anakuwa na uhakika kabisa wa mzigo wake kufika salama, kwa sababu tuna kitengo hiko ambacho kinafuatilia masuala ya usalama wa mzigo wa mteja. Shukrani sana.
Sasa watazamaji, naondoa kidogo hapa uwanjani kuwapeleka makao makuu ya Blue Coast. Twende tukashuhudie kidogo tu baadhi ya hizi shughuli za Blue Coast kama zilivyoelezwa hapa uwanjani.
Kwa hiyo twenzetuni kidogo hapo mjini Geita kwenye makao makuu ya Blue Coast, twende tukaone mambo. Niko hapa mjini Geita na hapa mbele yangu kama mnaweza mkaona kuna malori mazuri na kuna watu wanapakia bia kwenye magari na kuna ofisi kubwa imeandikwa Blue Coast. Hebu tuisogelee hiyo Blue Coast, tukasikilize hii Blue Coast ni nini, tuzungumze na bosi wa Blue Coast tukajua anafanya shughuli gani, atajitambulisha jina lake, alafu atatuambia kidogo ya mambo ambayo tunayaona hapa nje na hili jengo zuri kabisa, nadhani moja ya majengo mazuri sana hapa mjini Geita.
Asante sana waheshimiwa watangazaji na karibuni sana katika ofisi yetu ya Blue Coast Investment. Ni kampuni ambayo inahudumia mteja. Tuna usafirishaji, lakini vile vile tuna usambazaji wa vinywaji baridi na vinywaji moto. Tunavyo vinywaji vya Tanzania Breweries kama mnavyoziona hapa. Tunayo magari kama magari mnavyoona ya kisasa mazuri. Lakini tuna sehemu za kuuzia bidhaa zetu, nafikiri kama mnapopaona pazuri. Tuna bidhaa za Jambo, tuna bidhaa za Azam, tuna bidhaa za Mo, lakini tunavyo vya Tanzania Breweries. Na vile vile tunauza soda za Coca-Cola. Lakini kama mnavyoona magari mazuri, tunasafirisha mizigo popote pale unapohitaji kupeleka mizigo. Karibuni sana muweze kupata magari mazuri ya kusafirisha. Tunayo magari ya kisasa, tunapakia makontena, tunapakia mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini tunao makampuni maarufu sana ambayo tunafanya nayo kazi. Karibuni sana mtangazaji. Kama mnavyotuona hapa, kuanzia hapa ni sehemu yetu ya biashara. Tunaenda mpaka kule unavyopaona pote, tunauza bidhaa za Tanzania Breweries. Lakini vile vile tunaendelea kuwashukuru TRA kwa hii siku ya mlipa kodi. Wanaendelea kutuelimisha, wanaendelea kutuongoza, na mimi ni wa muda mrefu sana nalipa TRA bila usumbufu wowote ule, na mpaka sasa hivi bado naendelea kujivunia kulipa TRA bila usumbufu wowote. Nikiendelea tu kuwasihi na kuwaomba kwamba waendelee kutupa elimu zaidi ili walipa kodi tuweze kuwa wengi zaidi na tufanye vizuri zaidi, maendeleo yetu yaweze kuendelea kudumu. Naona tuna barabara za lami, tuna maji, tuna mambo mengi sana ambayo tunategemea kuyapata, na mengine ambayo bado hatujapata. Tunategemea kwamba tunapoendelea kulipa kodi tutaendelea kupata mambo mazuri zaidi zaidi zaidi.
Sasa hivi nitakwenda ofisini kwa mzee Nyasi kuzungumza naye hapo ofisini, alafu tukimaliza mazungumzo ofisini nitawapeleka kule viwanja vya Bomba Mbili kwenye banda la Blue Coast Investment, mkaone pia kule kwenye maonyesho ya dhahabu mzee Nyasi ametuletea nini.
Karibu sana. Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu sana kwa hapa Geita. Nimekuwa nikifanya biashara, nimefanya biashara ya baa, nimefanya biashara ya hoteli, nimefanya biashara hata ya kuuza mkaa. Lakini nimeendelea na kuwa sasa hivi na biashara yangu ni zaidi ya miaka 40 na kitu nafanya biashara. Biashara yangu kubwa zaidi nimeendelea kuuza bia za Tanzania Breweries na makampuni mengine mbalimbali. Lakini vile vile nimeendelea kuwa msafirishaji wa Tanzania Breweries na makampuni mengine mbalimbali. Nimeendelea kukua na sasa hivi nafanya biashara ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya usafirishaji. Nasafirisha mizigo ya container, nasafirisha mafuta. Ninayo makampuni mbalimbali mengi ambayo tunafanya nayo kazi. Ninayo Tanga Cement nafanya nayo kazi kwa ajili ya kusafirisha makaa ya mawe na cement. Nina Coca-Cola Dar es Salaam nawasafirishia soda sehemu mbalimbali. Lakini vile vile tuna Tanzania Distilleries, tunasafirisha mizigo ya kwao. Tuna Tanzania Breweries, tuna Geita Gold Mine, tunasafirisha mafuta na mizigo mbalimbali. Lakini kuna makampuni mengine ambayo tunaendelea kufanya nayo kazi ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni wasafirishaji wazuri sana, mafuta, mizigo ya container na mizigo mbalimbali. Lakini vile vile nimeendelea kusafirisha mizigo ya wananchi na kuifikisha kwa muda mwafaka. Tunatumia vitendea kazi vingi sana vya kisasa. Kampuni yetu inafanya mambo ya kisasa na inaenda vizuri. Kwa kushirikiana na wadau wa Geita tunaendelea kufanya biashara kwa pamoja na mambo yanaenda vizuri kama mnavyotuona hapa. Kwanza nimshukuru Rais wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyoweza kuwawezesha TRA kutuwekea mifumo mizuri kwa ajili ya kulipa kodi. Sasa hivi mimi kama msafirishaji Zamani ulikuwa unajiuliza kwamba namna gani nikienda kuagiza gari nje nikileta hapa utajikuta labda kodi ni kubwa zaidi. Lakini sasa hivi ukiingia kwenye mtandao ukacheki gari kwamba inauzwa bei gani, unaingia tena kwenye mtandao unacheki hii gari TRA nitalipa kiasi gani. Unaileta gari ukiwa unajua moja kwa moja kwamba utalipa kiasi gani kwenye upande wa TRA. Hiyo ni elimu ambayo tumeipata ndani ya TRA. Na elimu zingine nyingi sana. Wametupunguzia kazi ya kwenda kujipanga foreign kule kwao. Mambo yote tunaingia kwenye mtandao. Unahitaji kuangalia kwamba unadaiwa nini, unahitaji kurudisha ritani zako, unahitaji kufanya mambo mengine mbalimbali kwa ajili ya TRA. Unaingia kwenye mtandao, unaangalia unadaiwa nini, unaweza kuingia kila kitu kukifanya bila kwenda TRA. Kwa hiyo tunawashukuru sana TRA kwa mambo mengi ambao wameenda wanaboresha na waendelee kuyaboresha zaidi. Lakini nikiendelea kuwaomba tena TRA waendelee kuboresha zaidi na waendelee kutoa elimu kuanzia ndani ya miji na nje ya miji, ili tuweze kupata elimu nzuri, watu waweze kulipa wengi zaidi na tuweze kuendelea kujenga nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwa kweli na mimi najiamini kwamba ni mlipa kodi mzuri na ninalipa vizuri. Nina miaka yangu yote hiyo ukienda kutizama hakuna sehemu ambayo nimeshawahi kuvutwa kwa nguvu, lakini yote ni kwa ushirikiano wa uongozi wetu mzuri na uongozi wetu wa TRA unavyotuongoza kwa namna fulani ya kuweza kufanya vizuri, na tuzidi kuendelea kuwaomba waweze kuongezea elimu zaidi, watuelimishe sisi wa humu ndani na ndani ya miji midogo midogo, ili watu wengi waweze kuelewa zaidi na kulipa kodi bila suluhu. Ninachowafundisha wenzetu wafanyabiashara wenzangu, kikubwa zaidi, unapoona huelewi kitu ni vizuri zaidi uweze kuelewesha. Unaweza kujikuta unalipa kodi nyingi kwa ajili ya kutoelewa, lakini utakapokuwa umepata elimu nzuri ya kukuonyesha ni namna gani upeleke ritani zako, ni namna gani utunze risiti zako, ununue kwa risiti na utoe risiti, utajikuta wakati mwingine kodi unayolipa unalipa kodi nzuri ambayo inalingana na faida uliyopata. Kwa sababu ukipewa risiti ukatoa risiti, utabaki unaonyesha kwamba umebakiza kiasi gani unachotakiwa kulipa kodi ya serikali, na wewe ukabaki na faida yako. Lakini usipopewa risiti au ukatoa risiti, utabakiwa tu unakadiriwa, alafu utajikuta unalipa kodi ambayo sio sahihi.
Natumaini mmeshuhudia mambo makubwa ambayo Blue Coast inayafanya. Sasa nimewarudisha hapa uwanjani kuja kuagana na mkurugenzi wa Blue Coast, Mzee Inyasi, ana neno la kutuaga.
Tukiendelea kuwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa walioweza kusimamia shughuli hizi, na tuwaombe tu maonyesho haya yaendelee kufanyika, kwa sababu sasa hivi wananchi wa Geita kila mmoja, kuanzia mfanyabiashara wa chini, wafanyabiashara wasafirishaji, boda boda, bajaji, mabasi na wauzaji wa bidhaa mbalimbali, wakulima, maduka yote, magesti, mahoteli yote yamejaa na inaleta tija sana. Tuwaombe kama inawezekana basi tupate maonyesho mengine, kwa sababu mkoa wetu una neema nyingi sana kwa ajili ya chakula, dhahabu na mambo mengine mbalimbali. Asante sana.